Namba kwenye eneo la ushambuliaji.
Eneo la ushambuliaji.
Then katika ile double five ya double pivot ya Declan Rice na Martin Zubimendi, mmojawapo lazima awe kama mtu ambaye analinda ile back three ambayo inakuwa Imebaki kule nyuma.
Imebaki.
Then unakuta aidha ni Declan Rice kasogea au Zubimendi kabaki chini kwenda huyu nafikiri ambaye kwa sasa ule bwana mdogo O'Neil ambaye jana nafikiri ndo amescore magoli mawili, lakini pia angalia kina huyu raia wa Ghana unani Semenyo, hatari ambazo alianza kuzitengeneza pia na automatic.
Kuja ugundua score Semenyo. Kwa nazo movement zake zile.
Sasa Arsenal yawezekana watu wengi hawakuwa na hiyo, yawezekana hata Mikel Arteta mwenyewe katika kupiga hesabu yake ya kufanya analysis, sidhani kama anaweza kawa alifanya hivyo in deep wakati anajua yupo Guehi, yupo nani ya kuna.
Kwanza nianze na Arsenal bana. Arsenal ni ndani ya miongo 3 nadhani hawajawahi kunyanyua Carabao Cup, na jana hatimaye wamelipoteza kwa mara nyingine tena dhidi ya Manchester City, licha ya Arsenal kudominate katika maeneo yote ya uwanja kwa muda mrefu, lakini goli la kijana mdogo linaifanya Man City wanyanyue kombe lile. Kwa namna ambavyo uliwatizama Arsenal, wapi ilikuwa changamoto na ikapelekea kupoteza fainali?
Nafikiri kwa Arsenal wanapaswa tu kama kuna mahala waliweza kukosea wanahitaji kwenda kuungama. Hiyo si ipo eh?
Hiyo ipo.
Sasa kuungama, kucheki ni wapi ambapo ulishawahi kuzingua, kwa sababu ya jana kwa dakika takriban kipindi cha kwanza hii Arsenal walikuwa wameshika sana Wameshika sana mechi ya na kitu pekee ambacho nafikiri Arteta alikuwa amekifanya kuhakikisha kwamba Pep Guardiola hawezi kutengeneza hatari zaidi kwenye eneo la ulinzi.
Game.
Nafikiri ile pacha ambayo jana imecheza Martin Zubimendi na Declan Rice. Kuna muda tu kama mwalimu unachopaswa ni kutengeneza mpango mkakati wako ambao utamnyima uhuru mpinzani wako kuweza kutengeneza mashambulizi, na unakuja ugundua kwamba yawezekana Zubimendi na Declan Rice ni double pivot ambayo Mikel Arteta pengine anaweza kawa anahitaji kwa muda mrefu zaidi wa anavyoendelea kufundisha kile kikosi cha Arsenal.
Uhuru mpinzani wako.
Na unaiangalia ni Arsenal ambayo eneo la katikati walikuwa wanakuwa compact sana. Utamwona Ben White au Piero Hincapié anasogea, wanaenda wanatengeneza nafikiri safu ya watu watano.
Watu watano pale, wanne watano.
Alafu pale nyuma Wanne watano. Then William Saliba, Gabriel Magalhaes na aiza anakuwa Ben White au Piero Hincapié wanabaki, yani fullback mmoja inabidi abaki na mabeki wakati hawa wawili ambao namtaja Saliba na Gabriel. Then fullback mmoja inabidi usogee juu kwenda kuongeza namba kwenye eneo la ushambuliaji.
Asogee juu Eneo la ushambuliaji.
Then katika ile double five ya double pivot ya Declan Rice na Martin Zubimendi, mmojawapo lazima awe kama mtu ambaye analinda ile back three ambayo inakuwa Imebaki kule nyuma.
Imebaki.
Then unakuta aidha ni Declan Rice kasogea au Zubimendi kabaki chini kwenda kuungana akina Kai Havertz, akina Leandro Trossard, na akawa analazimisha sasa timu itokee pembeni, yani akawa analazimisha Man City kutokea pembeni, ambako katika hilo eneo la pembeni tayari lazima mpira Arsenal wanapokuwa hawana mpira utagundua Piero Hincapié au akina Saliba au mmojawapo lazima asogee kwenda kuongeza namba kwenye mapana ya uwanja.
Maeneo yale ya
Kwa hiyo unakuta sasa kwa Man City automatic wanaenda wanatoka kwenye shepu yao ya ushambuliaji na kulazimika waingie ndani.
Muda huo tayari-
Na unapoingia ndani ndo pale ambapo tayari unakutana katikati pale kuna watu zaidi ya hawa wanne. Kwa automatic mashambulizi yote ya Man City yakawa yanaishia pale.
Lakini walivyorudi kipindi cha pili, tunakuja tunasema wakati mwingine kama mwalimu unahitaji kuwa na mbinu za kuua game. Alivyogundua ni yeye kuongeza tu watu kwenye eneo la juu na kuwafanya Arsenal sasa kuona kwamba inawezekana kwa sababu tunakwambia kwenye mpira unapoamua kufanya overload lazima uangalie vitu vitatu. Una overload mpinzani wako kwenye eneo la zile space ambazo zinakuwa zimebaki, kwa maana zile pocket, au una overload katika namba ya wachezaji, kwa maana kwamba kama unachagua kushambulia eneo la upande mmoja, maana yake uwe na namba kubwa zaidi kuliko anayekuzuia.
Mpinzani wako.
Lakini pia una overload mpinzani wako kwa ubora wa wachezaji Ulionao.
Aina ya wachezaji ulionao.
Kwa hizo ni advantage ambazo tunasema kuna overloading ya aina tatu kwenye eneo la ulinzi la timu pinzani.
Tatu.
Unakuja ugundua huyu nafikiri ambaye kwa sasa ule bwana mdogo O'Neil ambaye jana nafikiri ndo amescore magoli mawili, lakini pia angalia kina huyu raia wa Ghana unani Semenyo, hatari ambazo alianza kuzitengeneza kwa automatic.
Score. Semenyo. Kwa nazo movement zake zile.
Sasa Arsenal ikabidi warudi kuanza kufanyaje?
Kudefense.
Unapo defense muda mwingi, tunasema wakati mwingine unahitaji vitu hivi viwili, ni aidha ukimbie muda mwingi au usiruhusu space baina ya mchezaji na mchezaji, kitu ambacho kwa Arteta nafikiri kilikuja akaona kuna wakati tu nasema tu fair play, mpinzani amekuja bora, anabaki tu kuwa mwalimu wake na maisha yanaendelea. Man City wana score magoli mawili, wanaenda kuwa mabingwa. Kwa kwangu mimi sikuwa na, kuna wakati nafuatilia mechi ilikuwa unakaa unawaza na kuona kwamba yawezekana Arsenal kilichobaki ni swala la muda la kuweza kuruhusu. Sio rahisi sana kwamba utaweza kuvumilia matatizo ya kuzuia muda wote kwenye timu ambayo ina wachezaji wa madaraja ya juu.
Bao. Wa Kalba zile.
Yes. Lakini pia mwangalie Rayan Cherki. Nafikiri kwa usajili wa miaka ya hivi karibuni ukimtoa Riyad Mahrez, Rayan Cherki kwa upande wa Man City sasa hivi ndio wanaweza kukaa ni mwiba mkubwa sana ambao yawezekana pia hata Pep Guardiola sasa hivi ndo mission, ndo tunasema ndo wale wachezaji ambao anakukamilishia misheni yako muda wowote kwenye mchezo wa aina yoyote na mpinzani yeyote, kwa sababu ana uwezo wa kuhold mpira akakaa na wapinzani zaidi ya wawili watatu wanapoenda kumdisturb.
Yoyote
Baada ya hapo kwenye mpira tunasema faida ya namba ndani ya uwanja ndio wakati mwingine inaamua sana matokeo, kwa sababu atakapokuwa anakuwa holded na watu wawili au watatu, maana yake tayari kuna sehemu, kuna space ambayo imebaki free. Na wenzetu kwa sababu wanalelewa kwenye makuzi ya kucheza by number, ni rahisi kutumia namba na wakascore. Ukaona Arsenal wanaruhusu magoli mawili ambayo kimsingi unawapa appreciation Man City kutoa ubingwa na kucheza mpira mzuri dakika za kipindi cha pili, na wameonyesha vitu vingi kimbinu, unaona kabisa they are far wachezaji. Nafikiri jana Man City walikuwa wanawaza hivi tuna kipi cha kupambania msimu huu, kwa sababu inawezekana kwenye ligi ikawa ni changamoto.
cha kupambania zaidi ya hiki.
Tuna nini? Angalia ni Carabao Cup ndio tayari tupo.
Yaani kwenye ligi bado ana nafasi kwenye ligi.
Ila kwa Arsenal mimi bwana nasemaga mpaka nione kalibeba kombe. Yaani ikiwa tofauti na hapo bado nafikiri bado marathon zipo, ingawa mpaka sasa hivi utaenda kwa mtu atakwambia fresh tu, yani anaiona Arsenal kuwa bingwa, lakini mimi mpaka nije nione tu wamebebelea kombe. Tofauti na hapo nafikiri bado.
Bado kabisa yani. Okay. Nafasi ya goalkeeper kwa upande wa Man City tunaona kabisa goalkeeper namba 2 ndo anaanza langoni na kashkash alizokutana nazo ndo zile ambazo tunaonekana. Na kumbuka dakika kipindi cha kwanza dakika zile 10 za mwanzo zile kuna kosa kosa zilifanyika pale za Saka, alikuwa ni nadhani ni Bukayo Saka sio na nani mwingine. Ni kitu ambacho ulitegemea kutoka kwa goalkeeper yule
James Trafford.
Ya James Trafford namzungumzia, baada ya kukosekana kwa goalkeeper namba 1 wa Manchester City.
Alafu wajua, kwa yule ambaye hamfuatilii James Trafford, sio aina ya magolikipa wabaya. Miaka 23 tu.
Kijana mdogo.
Ya, ni kijana mdogo na nafikiri ni zao la, amepita pia Burnley kwenye msimu wa 2023 24, 24 25. Alikuwa Burnley.
Na ndio ilikuwa goalkeeper namba 1 Burnley.
Yeah, alikuwa ndo golikipa namba 1. Na ndo msimu ambao Burnley, msimu wa kwanza wakati wanashuka daraja, Ndo alikuwa golikipa namba 1 kipindi cha Vincent Kompany kama nakumbuka. Wanashuka daraja akiwa ni bwana mdogo ambaye alikuwa anapata game time nyingi sana, muda mwingi alikuwa anacheza, na sina wasiwasi na uwezo wake. Hata jana wakati anaanza, ni swala tu ile kwamba kuna wakati mwalimu anakuondolea pressure kwa kukuamini kwenye michezo Mikubwa.
Mikubwa.
Ikitokea sasa, kwa sababu ukiangalia kwenye base ya Man City magolikipa waliopo, yani yeye yupo kwenye ile list ya wale magolikipa ambao Man City inabidi wawe nayo. Donnarumma kwenye daraja lake, nafikiri jana kulikuwa pia na incident ya kwamba inawezekana pia alipata Injury, lakini jana alikuwa kwenye kwenye bench.
Injury. bench
Kwa kuna muda tu huwezi jua aliamkaje na ilikuwaje mpaka mwalimu akamwamini, lakini naamini yote kwa yote ni kwa sababu tu aliamini. Hawezi kwenda kurisk wakati anajua kabisa kwamba timu alionayo kila mchezaji ana uwezo wa kuanza na akadeliver. Kwa inabaki tu kwamba ameshachukua Carabao Cup akiwa kama golikipa namba 1 kwenye mchezo wa jana mbele ya Donnarumma kwa umri mdogo miaka 23. So far unampa credit kazi nzuri aliyoifanya, na nafikiri muda mwingi ndo aliendelea kuiweka Arsenal mchezoni kwenye kipindi cha kwanza, kama unakumbuka,
Kuiweka Man City mchezoni.
Yeah, kwa sababu alifanya vitu vingi na hata namna ambavyo alijaribu kuitengeneza mabeki wake kuwafanya waweze kutengeneza shape ya ulinzi, alifanya jukumu lake, ingawa anajua hawezi kufoka ile kwamba ndo una nani,
Kwamba kila mchezaji anayemtizama anajiona yani yeye ndo mdogo.
Na jana cha nanili nyingine twasema surprise nyingine Jana kikosi ambacho kimeanza Pep Guardiola.
Kwa siku ya jana. Alikipanga.
Bwana udogo yule Khusanov nafikiri ni raia wa nafikiri ni Ukraine yule, lakini pia Nathan Ake. Yawezekana watu wengi hawakuwa na hiyo. Yawezekana hata Mikel Arteta mwenyewe katika kupiga hesabu yake ya kufanya analysis, sidhani kama anaweza kawa alifanya hivyo in deep wakati anajua yupo Guehi, yupo nani ya. Kuna wakati tu lazima u appreciate mabeki walioanza na jana. Khusanov nafikiri anaendelea kumdhihirishia Pep Guardiola kwamba I'm here, naweza nikapambana na nikacheza mechi zote za aina yoyote ambazo, na kwa siku za hivi karibuni pia imekuwa ni moja ya mabeki ambao wanafanya kile ambacho Pep Guardiola anakuwa anakihitaji.
Wanaagizwa.
Yes.
Okay. Tuje kwa namna ambavyo magoli yalipatikana, yalikuwa ni makosa ya backline au ni uwezo binafsi wa wachezaji wa Man City?
Kwanza itakiwa kwanza usifie mbinu za mwalimu kwa sababu goli haliji tu, kwa sababu wakati mwingine wasemaga kwamba mwalimu anachokusaidia kama timu au mchezaji ni kuitoa timu nyuma kwenda eneo la mwisho la ushambuliaji, then kinachobaki ni namna gani nyewe kama wachezaji mnatumia nafasi ambazo zinapatikana. Ukiangalia kwa picha nzima ya game jana ilivyokuwa inachezwa, unakuja kuona kwamba yawezekana kwa Man City homework yao waliifanya zaidi katika kutumia nafasi, kwamba yawezekana hii ni game dhidi ya Arsenal, tusipate nafasi after after nafasi, lakini baada ya hapo tunafanya kitu gani katika eneo la mwisho? Ndio unakuja unaona yawezekana Arsenal wao kama wamefanya zaidi homework kwa kukabiliana na Haaland, though walifanikiwa.
Na of course Beki za Arsenal bana, katika miongoni mwa beki ambazo waga naona kabisa Haaland anapata shida ni pamoja na beki za Arsenal.
Na nafikiri ni aina yake ya uchezaji kwa sababu Arsenal the way wanavyocheza wanacheza as a team. Umeelewa? Na ndio timu ambayo nafikiri imekamilika kwenye mambo mengi sana. Sasa Haaland kuweza kutoka yani kwenda kujinasua kwenye mtego wa kimuundo waga wakati mwingine ni ngumu.
Mtego. Inakuwa Vigumu.
Anachotegemea ni pasi zipigwe nyuma ya mabeki wa timu pinzani aweze kukimbia kwenye track atembee, lakini pia mipira ya cross.
Za cross.
Sasa ndio mipira ambao ukija kugundua jana kwa upande wa Man City wa Wa Arsenal walikuwa wamefunga waliziblock kabisa, yani kwamba hii hauwezi kupita, yani tuhakikishe tu, yani wewe kama unatokea katikati, tokea katikati, afu hapa ndio utakutana na watu wengi, sio?
Arsenal. Yani waliziblock, zile winga zao zile.
Umeelewa? Lakini ukiamua kutokea pembeni, na tuseme majukumu yetu tu tuna dedicate kwa mchezaji, fanya man to man marking. Baada ya hapo shughuli imefanyaje?
Imeisha. Unachokuja kusifia ni bwana mdogo O'Neil. Nafikiri pia amekuwa na nyakati nzuri na Guardiola amekuwa anamwamini, magoli anayofunga unaona, wow, superb sana. Yeah.
Ah, okay. Tuje tukiachana na hilo tumalizie na issue ya Bernardo Silva. Bernardo amekuwa ni mtu fulani pia kwenye zile mechi muhimu akiwa na vitu fulani kama vya kukera. Uliona jana kitu ambacho alikuwa anamfanyia nadhani ni Les bila shaka. Kile kitu kwa namna ya mchezo ulivyokuwa, je, ni sehemu ya maisha ya mchezaji kama Bernardo Silva au ni katika tu namna tu ya kumkera mwenzio? Na pia tumalizie swala zima la Arteta baada ya Man City kukabidhiwa kombe na kaonyesha ishara ya kupiga makofi.
Ah, sasa kwanza Arteta, Guardiola si mwalimu wake yule? Yani amemfundisha kazi. Wamefanya kazi wote wakiwa Man City.
Ya, akiwa kama kocha msaidizi.
Kama kocha msaidizi. Kwa hiyo ile una appreciate, lakini pia unaangalia na mazingira ya ku appreciate. Umefungwa magoli safi kabisa. Hakuna changamoto yoyote. Yani vipi, yani na ni fainali. Alafu mwalimu wako ndo Kakupiga.
kachukua.
Yani unafanyaje?
Hakuna namna.
Lazima umpigie makofi.
Tukija upande wa Bernardo.
Bernardo ni fundi. Moja ya wachezaji ambao kwanza wamejaliwa miguuni na wanafanya vitu vingi sana vinatokea. Sio mchezaji ambaye utasema tunaenda ile tough. Sio mchezaji wa aina hiyo, na ndio maana mara nyingi kwenye timu ambazo anacheza zaidi kwenye muundo wa kiuchezaji wa timu nzima. Na nafikiri baada ya ujio wa Rayan Cherki unamrahisishia sana pia na yeye kuwa na muda mwingi wa kucheza mpira uwanjani. Sasa hivi ukienda kwenye timu zote pale nchini England, yawezekana kila timu ukauliza mchezaji mmoja mmoja, ukamuuliza ni mchezaji gani nafikiri ni hatari zaidi akiwa na mpira mguuni, kila yawezekana asilimia zaidi ya 80 90 utaambiwa ni Rayan Cherki. Kwa nini mwalimu aliopt kwenda nao wawili? Kwa sababu alijua tayari nina Rodri kwenye eneo
la ulinzi, kiungo wa ulinzi.
Kiungo wa ulinzi. Rayan Cherki muda mwingi natarajia kwamba atakuwa anatunza mpira mguuni, lakini the same pia kwa nani? Kwa Bernardo Silva. Na kwenye mpira utasema ili ushinde mechi hold mpira muda mwingi, yaani wewe ndio uwe na mpira ili mipango yote ya ushindi iwe inaanzia kwako. Kwa Guardiola kuingia na wachezaji wawili kama namba 10 ambao wanafanana katika sifa za uchezaji, alikuwa na uwezo wa kumpunguzia mchezaji mmoja majukumu. Kwa hiyo subject ya kwanza kwa upande wa Arteta ilikuwa ni lazima aangalie tunamkabaje Rayan Cherki, kwa sababu ni mzuri kwenye assist, ni mzuri kwenye pasi ya pili ile ambayo inaenda anapewa yule ambaye anatoa assist, lakini pia ni mchezaji ambaye anacheza kwenye maeneo finyu, ni mchezaji anayecheza kwenye maeneo full zone tunaita, anafanya hivyo vitu. Lakini Bernardo Silva yawezekana Arsenal na Arteta wao hawakuwa na hiyo idea ya kwamba mwalimu anaweza kaja na watu hawa wawili kwa wakati wenye kaliba moja kwa wakati mmoja. Ndio unapokuja ugundua sasa kwamba wakati mwingine mpira ni namna ambavyo unafanya vitu vikatokea, alafu mwisho wa siku kapigiwa makofi. Lakini double pivot ambayo ingetokea tu Arsenal kapata matokeo, inawezekana asingekosa kulaumiwa Pep Joseph Guardiola. Yaani kwamba unaendaje na viungo ambao sio wakabaji wawili, kwa sababu hapo kimsingi tayari alikuwa na abiria wawili uwanjani,
alafu nakutana na Arsenal iliyokamilika
kwenye kila kona. Alafu pia mwangalie na Haaland pia na yeye sio mkabaji. Alafu pia unakuja unagundua kwamba Jeremy Doku at least hata ile papatu papatu na nini, lakini sio mkabaji mzuri. Kwa ukiangalia kwenye eneo la juu la Man City lilikuwa takriban na watu wanne au watano.
Watu wanne pasi ambao kwenye issue ya kukaba
hawana msaada. Sasa silaha yetu ni nini? Tuwe na mpira muda mwingi, na ndo sifa ambayo imeenda kuwa destroy Arsenal kwenye mipango yao, na wao ndo wakaonekana kama underdog kwenye fainali, na mwisho wa siku wanapoteza Carabao Cup.
tutunze Bana, ni fainali ya aina yake ambayo Arsenal wamepoteza kwa idadi ya mabao mawili yakipachikwa kimiani na bwana mdogo kabisa, kitu ambacho hakikutarajiwa na watu wengi. Nini ambacho upasi kukisahau ni kushare, kulike na kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kujitazamia video mpya zinazotoka. Asante.